Siku hizi karibuni tunaona watu wanaanzisha vyama vya ukabila. They want to form ethnic-based parties to balkanize and divide our people. You have seen what our governor has done today. This region predominantly is a region ambaye wakazi wengi ni Wasomali, lakini tunaishi na Wakenya wengi, na mimi wamenipigia kura mara nne kwa vyama nne. Wakamba wamenipigia, Waluhya wamenipigia, Wakikuyu wamenipigia, Wakisii wamenipigia, kabila zote za Kenya, Wajaluo hasa walikuwa wanamwambia baba hapa, baba, kura ya juu wewe tafuta, tutakupatia, lakini kura ya MP ni ya Duale. Na wakati ya mvua na wakati ya ukame nilikuwa nasimama na hawa. Sisi wote hapa tumekaa, tumetoka kila kabila la Kenya. Wabajuni walikuwa hapa, Wamasai Ma community walikuwa hapa. Ile gavana yetu alifanya. Sisi tunataka Kenya hiyo. So we are telling the president, unite the people of Kenya, divide the development, the budget that our parliament is passing. Mkuria apate, Mteso apate, kabila kubwa wapate, kabila ndogo wapate, wale wamebaki nyuma, peleka hawa mbele, Kenya iwe moja. We want to have one indivisible nation called Kenya, where the tribe, the religion, and the county you come from doesn't matter. And that is what our constitution is saying, and that is what William Ruto is.